Baadhi ya viongozi kutoka Baringo wanamlaumu mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren kwa kile wanachodai kwamba analemaza mipango ya ujenzi wa chuo kikuu cha Baringo. Viongozi hao wamesema kwamba walikuwa wakiweka mikakati ya mwisho ili ujenzi wa chuo hicho kuanzishwa rasmi kabla ya mbunge huyo kuiandikia Wizara ya Elimu na kuitaka kusimamisha ujenzi wa chuo hicho kwa madai kuwa eneo hilo halina nafasi ya kutosha.
Heshima, who has led so many things, is a man who has made Kapluk the way it is. Ikochin tugul kosopcho pamoja and watafurahi.
The late Kipchoim was there. Tukakubaliana tutaanza Seretuni. In fact hata tulikuwa na plan this year. Hata Deputy President alikuwa amekubali atatupatia 200 million tuanze education hapa.
The MPs we met with the governor himself, with our executives, the CS Chelugui, the PS Segor, we had met during the time of the late Kipchoim, and we took a position. And it is true, Kamuren wrote a letter to object, and we had gone 10 steps ahead.